Habari njema kwako ni kwamba ziko njia sasa ambazo unaweza kuzitumia huko nyumbani wakati ukijipanga kwenda kumtafuta daktari. Njia hizo zimegawanywa katika sehemu kadhaa. Sehemu ya kwanza kabisa huwa ni kujaribu kuimprove immunity yako. Kinga yako ya mwili inapokuwa thabiti huwa inasaidia sana kucontrol kiwango cha damu kinachopelekwa kwenye hizi vimbe, na hivyo kufanya zile vimbe zikashrink au zikasinyaa, zikashindwa kuendelea kukua. Na unaweza kufanya hivyo kwa kutumia tulishe bora, lakini kuna mimea, kwa mfano mmea wa mlonge, moringa. Mmea huo mbegu zake ni chanzo kizuri sana cha kuboresha kinga ya mwili. Na wengine huwa wanaenda mbali zaidi, lile tunda lenyewe la mti wa mlonge huwa linaweza kabisa kutumika kama chakula. Na baadhi ya nchi kama India, sehemu za Bengali kule, huwa wanayachuma yale matunda, wanayapika, wanakula kama chakula, na ni mazuri sana kwa immunity na inasaidia sana wasiumweumwe hovyo. Kwa kutumia mazao yatokanayo na Moringa oleifera, yani mlonge, mazao ambayo kwa bahati nzuri hata Fuaplan Herbal Clinic yapo. Fuaplan Herbal Clinic hutumika kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye shida hizi za uvimbe. Unaweza ukajikuta ume strengthen, umeimarisha kinga yako ya mwili, na hivyo tayari uvimbe ukaanza kushindwa wenyewe. Hiyo huwa ni hatua ya mwanzo ya tiba, na hapo ni lazima iwe katika mchanganyo wa dawa unazopatiwa. Kitu cha pili huwa ni mimea inayokwenda kubalance homoni zako sasa, ili kuhakikisha kwamba ile dominance ya homoni estrogen iliyopelekea uvimbe kukua kwanza ikatwe, homoni zako zikae sawa sawa. Na hapo matumizi kama ya garlic, asali, mdalasini huwa yanatumika, mchanganyiko wake mzuri. Extract za hivyo vitu huwa zinatiwa kwenye mchanganyo wa dawa zinazopatikana Fuaplan Clinic kwa ajili ya control kwanza homoni za mwanamke na kuziweka sawa sawa. Na hapo homoni tukishaziweka vizuri, kinachobakia ni kufanya kazi ya kutoa matibabu ya kushrink ule uvimbe, matibabu ambayo huwa tunayatoa kwa namna mbili. Zipo dawa za mimea maalum inayoweza kushrink ule uvimbe kama Dong Quai, lakini pia kuna mmea kama Black Cohosh ambayo tunaitumia sana Fuaplan Clinic, inasaidia kwenda kushrink ule uvimbe kabisa. Na kitu cha mwisho huwa tunatumia Castor Pack. Castor Pack ambayo hupenda kuwaelekeza sana watu huko huko nyumbani uliko, wakati ukijipanga kwenda kumuona daktari, unaweza kujisaidia kuanzia huko kwa njia bora sana, njia ambayo inatambulika kisayansi, njia ambayo imetangazwa dunia nzima na wanaitumia sana watu. Castor Pack. Castor Pack inatengenezwa kwa kutumia mafuta ya nyonyo. Unaweza kununua mafuta ya nyonyo hapo ulipo nyumbani, au unaweza kuyaagiza kutoka Fuaplan Herbal Clinic, au unaweza kununua duka lolote, lakini upate mafuta ya nyonyo safi, mafuta ya nyonyo asilia ambayo hayajatiwa chochote. Mafuta ya nyonyo yanaitwa castor oil kwa Kiingereza. Ukiyapata haya, unachotakiwa kufanya, unachukua kitambaa safi, chovya kwenye yale mafuta ya nyonyo, weka sehemu ya tumbo chini ya kitovu, halafu weka plastic, mfuko wa nylon kwa juu, halafu tia mpira wa maji ya moto juu. Cha msingi ni lile joto liweze kwenda kusukuma yale mafuta ya nyonyo, zile enzymes zake kuingia ndani ya tumbo lako, na inasaidia sana kwenda kushrink ule uvimbe, njia ambayo inatumiwa na matabibu wengi wa tiba mbadala duniani. Kwa kufanya hivyo, unaweza kujisaidia kuanza kupunguza yale makali ya matatizo ya uvimbe kwenye kizazi, lakini pia inaweza kuanza kushrinki ule uvimbe polepole wakati ukijipanga kwenda kumuona daktari ili akupatie msaada zaidi. Kwa bahati nzuri sana, hospitalini zipo njia za kuondoa uvimbe kwa kufanya upasuaji. Na niseme ukweli kwamba upasuaji si mbaya kama vile ambavyo watu wanavyouogopa, lakini huenda bado unaogopa kufanyia upasuaji kwa namna moja au nyingine. Kama hivyo ndivyo basi, unaweza kufika Fuaplan Herbal Clinic ambako tunaweza kukusaidia kutibu huo uvimbe bila kutumia upasuaji wa aina yoyote ile. Angalizo kubwa hapa ni kwamba kama unaogopa kufanya upasuaji, basi nakushauri ufike Fuaplan Herbal Clinic upate matibabu, kwa sababu kama hautafanya upasuaji na hautatibiwa kwa dawa za mimea na hautafanya matibabu yoyote, ule uvimbe utaendelea kukua ndani ya kizazi chako. Na hapa ndipo inapokuja shida kubwa zaidi, kwa sababu hizi vimbe zipo za aina karibu 4 hivi. Kuna ile ya kwanza ambayo inaitwa subserosal fibroids, uvimbe ambao huwa unakuwa kwa kuelekea nje ya kizazi. Ukiendelea kukua, una hatari ya kwenda kugusa viungo vingine vya karibu kama vile appendix. Unaweza kwenda kugusa utumbo mpana na hasa sehemu yake ya mwisho, yani rectum, lakini unaweza kwenda kugusa kibofu cha mkojo.
Na hapo ndo pale ambapo unaweza kulazimika kuachwa kama ulivyo, kwa sababu madaktari wanaogopa wakikufanyia upasuaji wanaweza wakaathiri vile viungo vingine, halafu shida ikawa kubwa zaidi. Kwa maana hiyo basi, hauna sababu ya kukaa na maradhi nyumbani kusubiri yakuwe yafikie shida hiyo. Aina nyingine ni intramural fibroids, uvimbe ambao huwa unakuwa kwa ndani ya ukuta wa kizazi ukijieneza mle mle, kitu ambacho hufanya kile kizazi kuwa kikubwa zaidi, na hapo pia huweza kugusa viungo vingine vya karibu. Aina nyingine ni submucosal fibroids, uvimbe ambao hukua kujielekeza kwa ndani ya kizazi, huweza kufanya kizazi kwa kizazi kwa ndani kushikana, na hapo kuleta shida kubwa zaidi ya hapo. Kuna uvimbe kama pedunculated fibroids, uvimbe ambao huwa unajiotesha kidogo, lakini unaweza ukawa mkubwa kama boga, aidha kwa ndani au kwa nje ya kizazi. Nao ukikaa nao ukauacha paka ukue, unaweza kuletea matatizo makubwa zaidi, ikiwamo hata kupungukiwa damu, kuishiwa damu na hata kupoteza maisha kabisa. Ninachozungumza hapa kikubwa ni kwamba unapoona una dalili au umeshaenda hospitali ukaambiwa una uvimbe kwenye kizazi, tafadhali sana usikae na shida hiyo nyumbani. Chukua hatua haraka. Kama ni upasuaji, madaktari wameshauri na wameona ni njia inayofaa, fanya upasuaji kisha pona. Na raha au habari nzuri inakuja kwamba kwa bahati mbaya sana, mara nyingi watu wanaofanyiwa upasuaji kuondoa uvimbe huwa ule uvimbe unarudi baada ya siku chache, miezi 3, miezi 6, mwaka, miaka 2, kama haukuzaa mapema ule uvimbe huwa unarejea. Habari njema ni kwamba Fuaplan Herbal Clinic Ilala Bungoni zipo dawa za mimea ambazo baada ya kufanya upasuaji unaweza ukaja kuzitumia na ule uvimbe usirudi kabisa. Lakini wewe ambaye unaogopa upasuaji sasa, umeshaambiwa na daktari wako kwamba inabidi ufanyiwe upasuaji, wewe hutaki, basi usikae nyumbani na shida. Hebu tuone basi na sisi kwa kutumia njia mbadala tuweze kukusaidia kuondoa shida hiyo. Na nikuhakikishie kwamba kwa Tanzania hii ni Fuaplan Herbal Clinic pekee kituo ambacho unaweza kukitumainia kwa shida ya kuondoa uvimbe kwenye kizazi. Mimi naomba nisiongee mengi sana, ila nikwambie kwamba njia nilizozieleza ukizitumia vizuri zitakusaidia. Unapokuja Fuaplan Clinic unasaidiwa kupata dawa ambazo zitaenda kuondoa zile tishu za makovu makovu kwa ajili ya kufanya upate uzazi haraka. Hilo ni moja. Lakini la pili, kinachotokea ni kwamba utapewa dawa za mimea ambazo zitasaidia ule uvimbe usiweze kurejea tena. Hapo unapata faida mara mbili. Lakini kwa wewe ambaye sasa umekataa kabisa kufanya upasuaji, hupendi kufanya upasuaji, basi anza kutumia njia niliyokuelekeza kama uko mbali ya Dar es Salaam, wakati ukijipanga kuja Fuaplan kuonana na matabibu ambao wamebobea, wako vizuri, wana uzoefu wa kutosha, wanaweza kukusaidia kuondoa shida yako kwa njia mbadala. Hadi wakati mwingine, mimi naomba nikutakia utazamaji mzuri sana wa vipindi vinavyoendelea. Hii ni Afya Leo na mimi ni JJ Mwaka. Bye bye.